County governments.
Na mtazamaji, tukitoka katika maeneo ya Uasin Gishu, hebu sasa tuzame katika maswala ya afya, ambapo kamati ya bunge kuhusu afya inamhoji waziri wa afya Sicily Kariuki kuhusu hali ya madaktari wa Kenya nchini Cuba baada ya kisa cha hivi majuzi cha daktari mmoja kutoka Kenya kujitia kitanzi akiwa huko nchini Cuba. Taarifa zaidi zinasema kwamba madaktari wa Kenya wanapitia hali ngumu sana ya maisha nchini Cuba. Mwanahabari wetu wa maswala ya afya Daktari Mercy Korir amekuwa akifuatilia taarifa hii na hebu sasa tujiunge naye moja kwa moja akiwa katika studio zetu za katikati ya jiji. Daktari, karibu kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Hebu tueleze hali iko vipi kwa madaktari wa Kenya wakiwa kule nchini Cuba?
Shukran Lofty. Well, madaktari Cuba wamekuwa wakilalamikia hali ngumu ya maisha ambayo wanapitia kule Cuba. Kwanza wamekuwa wakilalamikia aina ya chakula ambayo wanapewa, na wengine wao ni watu ambao wana magonjwa tofauti tofauti ambayo yanawahitaji wale chakula ambacho ni kile tunaita balanced diet, lakini hawajaweza kupata vitu kama chakula ambayo inawatosha. Ya pili ni kuwa yale marupurupu ambayo Wizara ya Afya inafaa kuwapatia, wamekuwa wakisema hawajapata kwa ule muda ambao wanafaa kupata. Marupurupu ya kwanza walipewa mwezi wa 9 kabla ya kuondoka kwenda Cuba, na ingine walipata mwisho wa mwezi wa kwanza, na huo wakati ni wakati ambapo gazeti la Standard liliangazia yale shida ambayo wanapitia kule Cuba. Ya tatu ni kuwa walikuwa wanalalamikia ile tu maisha Cuba, kuwa wakati hawana haya marupurupu hawawezi kuzungumza na kuwasiliana na familia zao ambazo wako Kenya. Wengine ambao na watoto wakubwa ambao walikuwa wanaenda wanajiunga na shule ya sekondari kwa mfano, hawakuweza hata kuwasiliana na ama hata kuja Kenya ili kupeleka watoto wao shuleni. Lofty, ni mambo kama hayo ambayo inawafanya waone ni kama serikali imewasahau, imewatupa kule Cuba na hawawezi kuja nchini Kenya. Kuna wale ambao wamekuwa wakitaka kuacha yale masomo ili warudi Kenya kwa sababu ya maisha magumu, lakini hawajaweza kupata. Wanasema kuwa Wizara la Afya limewatishia kuwa yeyote ambaye atawacha masomo haya na kuja Kenya atapata ya kwanza kuwa mshahara wake hataweza kuendelea kupata mshahara wake, na pia yale pesa yote ambayo wameweza kupewa ama yale wameweza kutumia kule Cuba wataweza kulipishwa. Na hii maneno kama haya imewafanya kuona kuwa afadhali kuvumilia kule Cuba kuliko kuja nchini Kenya ambapo wataweza kuwa na maisha magumu, ambapo wakikuja Wizara ya Afya pia serikali za kaunti zinaweza kuwafanya maisha yao magumu. Tuliweza kuzungumza na Wizara ya Afya hapo mbeleni wakati tulikuwa tunaangazia hili swala katika gazeti la The Standard, na walikuwa wanasema kuwa wanaangalia maneno yao, wameweza kuwasikiza, wamekuwa na mikutano tofauti tofauti kati ya madaktari hao, Wizara ya Afya na pia balozi wa Kenya kule Cuba. Wameweza kuketi nao madaktari ili kujadiliana na kujua ni shida gani ambazo wanapitia na jinsi ambavyo serikali itaweza kutatua, na ndivyo serikali iliweza kutuambia. Lakini madaktari walikuwa wanasema kuwa licha ya kuwa na hayo mazungumzo kila wakati, hakuna maneno ambayo yameweza kutatuliwa na serikali. Na ndiwapo tulipata kuona Daktari Ali alijitia kitanzi kwa kuwa vile madaktari wanasema maisha yalikuwa magumu na alikuwa ametaka kuja kuona familia yake, lakini ni kama alikatazwa kutoka nchini Cuba ili kuja kuwasiliana na ama kukutana na familia yake na kuona mtoto wake ambaye ni wa miezi 8 ambaye alikuwa mgonjwa wakati huo. Lofty.
Daktari, tunafahamu kwamba kabla ya hao madaktari kwenda Cuba mwaka jana kulikuwa na aina fulani ya mkataba labda kubadilishana faida kati ya Kenya na Cuba. Hivi unaweza kueleza mtazamaji wetu lengo haswa la madaktari hawa kupelekwa Cuba, walikwenda kufanya nini?
Mkataba ambao serikali ya Kenya na serikali ya Cuba iliweza kutia sahihi ni kuwa serikali ya Cuba itapatia Kenya madaktari 100 ambao tumeweza kujua walikuja nchini Kenya katika kaunti tofauti tofauti ili kufanya kazi tofauti tofauti katika udaktari. Na katika huo makubaliano Kenya ilikuwa itume madaktari 50 ambao wataenda Kusoma hii tunaita family medicine ili waweze kuja wakati watakapomaliza kuja Kenya ili kushughulikia hii maneno ambayo tunaita primary healthcare ama afya, the very basic healthcare services. Ndivyo sababu walipelekwa Cuba ili waweze kuwa wataalamu wa family medicine, ndipo wakati watakuja Kenya waweze kuhudumia Wakenya katika sekta hii ya afya. Huo ndio ulikuwa mmojawapo wa mkataba ambao serikali iliweza kukubaliana na nchi ya Cuba katika sekta ya afya. Na katika mkataba huu wakati wale madaktari 100 wa Cuba wakikuja Kenya, serikali ya Kenya inaweza kupitia serikali za kaunti inawashughulikia kwa kuwalipa mishahara yao, marupurupu yoyote ambayo watahitaji, kuwapa nyumba, kuwapa security na kuwapa hata njia ya transport kutoka makwao ama mahali ambapo watakapoishi na kufika katika hospitalini, wanaweza kushughulikiwa na serikali ya Kenya. Madaktari wetu ambao wako Cuba pia wanafaa ama katika huu mkataba wanafaa kushughulikiwa vile vile na serikali ya Kenya, lakini kwa vile vile serikali inasema ni kuwa hawa madaktari wa Cuba ambao walikuja Kenya walikuja kama wataalamu, lakini wale madaktari wa Kenya ambao walienda Cuba walienda kama wanafunzi. Ndio sababu Lofty tunaona kuwa walikuwa wanaishi katika hostels ambao wana room moja wanakaa watu wawili. Hapo mbeleni walikuwa wanafaa kukaa watu watatu, lakini waliweza kukataa, lakini wanaishi katika hostels za wanafunzi, na ndio sababu mpangilio wao wa chakula na yale maneno mengine ambayo wanahitaji ni ngumu kidogo. Hata zile vyumba ambavyo wanaishi ni ngumu kidogo kwao. Walikuwa wanasema kitu kama AC hawapati, inafunguliwa tu kutoka saa 4 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Wakati mwingine hao wote wanakaa katika ile environment ambayo haifai. So huo ndio mkataba serikali ya Kenya ilikuwa inafaa kuwashughulikia madaktari wetu ambao wako Cuba vile wanashughulikia wale madaktari wa Cuba ambao wako Kenya. Lofty.
Daktari, ni bila shaka ni swala la kusikitisha. Mtu ulifuzu, ulikuwa unafanya kazi nyumba yako, alafu unapelekwa katika chumba cha wanafunzi.
Wanafunzi.
Na pengine tutajiuliza tu hii kamati ya bunge inataka kujua nini haswa kutoka kwa Waziri Kariuki hii leo?
Hapo mbeleni, hata kabla ya kifo cha Daktari Ali, ule muungano wa madaktari Doctors Union iliweza kupatana na kamati ya bunge ambapo walikuwa Rwanda na wakaandika malalamishi yao kupitia madaktari wa Kenya ambao wako Cuba waliweza kuandika malalamishi yao kupitia chama cha madaktari kuelezea haya maneno ambayo tumeelezea, na waliweza kupea mwenyekiti wa komiti ya afya bungeni ili waweze kujadiliana ama kuuliza Wizara ya Afya ni nini ama shida haswa ni nini na kwa nini haiwezi kutatuliwa. So hili ni jambo ambalo chama cha madaktari ilikuwa ikifuatilia, lakini sasa imeweza kupewa kipaumbele kwa sababu ya kifo cha Daktari Ali. So kamati ya bunge inataka kujua haswa shida iko wapi na kwa nini Wizara ya Afya haijaweza kutatua hii shida kutoka mwezi wa 9 ambapo kabla madaktari waende walikuwa wameanza kuzungumzia haya maneno na kutaka kuambiwa haswa ni nini ambayo watapata wakienda Cuba. Na wakati tuliangazia hii maneno, Wizara ya Afya ilikuwa inasema inashughulikia. So kamati ya bunge inataka kujua haswa shida iliko wapi na kwa nini halijatatuliwa muda huu wote. Na la tatu na la muhimu, na vile tumesikia chama cha madaktari wamekuwa wakitaka wale madaktari ambao wanataka kusitisha masomo haya waweze kurudi nchini. So kamati ya bunge pia inataka kujua kama inawezekana wale madaktari ambao hawataki kuendelea na haya masomo wanaweza kuja ama wanaweza rudi nchini na wasiweze kuwa victimized kwa sababu wamesitisha hayo masomo. So haya ni yale majibu ambayo tunatarajia kupata kutoka kwa Wizara ya Afya wakati watakapoenda katika kamati ya bunge. Lofty.
Naam, shukran sana. Ni Daktari Mercy Korir ambaye vilevile ni mwanahabari wa masuala haya ya utabibu katika kituo cha KTN News. Asante kwa kutupasha vizuri zaidi na kutuweka sawa. Ni